Karibu sana katika sehemu hii ya 15 ya simulizi yetu nzuri itwayo Nyumba ya Wafu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hansi Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Unaweza kuipata simulizi hii na nyinginezo nyingi kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application yetu mpya ya Simulizi Mix ndani ya Play Store. Download na kisha uungane na wengine wengi wengi ambao wanaenjoy huduma yetu ndani ya Simulizi Mix. Kama unakumbuka sehemu ya 14 tuliishia pale ambapo Mr. Kabangu alikuwa ameshaweka mipango yake yote sawa na Donald alikuwa tayari kabisa kwa safari. Kilichoendelea kiko hapa katika sehemu hii ya 15. Akampatia kitambulisho cha muda cha kumtambulisha afikapo huko pamoja na mawasiliano atakapokwenda. Donald alifurahi sana, alimkumbatia mkewe na kisha kumwaga. Mama G alikuwa na huzuni sana kwa sababu hakuzoea kabisa mmeo kusafiri tena mbali na nyumbani kwa siku nyingi. Alikuwa na huzuni sana Mama G. Hakuwahi hata siku moja kulala mpweke. Kwa nini asilie sasa? Alikuwa analia huku akiwa amemkumbatia mumewe. Alikuwa analia tu Mama G. Usilie mke wangu, safari sio kifo, niombee nifike na nirudi salama. Alizungumza Donald kwa masikitiko akimliwaza mkewe aliyokuwa anaonekana kuhuzunika na safari ile. Mzee Kambangu alikuwa amesimama kwenye mlango wa gari yake akiziangalia sehemu za mwili wa Mama G kwa nyuma kwa kuvizia. Gaspar alikuwa akalala ndani ya gari kwa sababu usingizi wake haukuwa umemwishia vizuri. Na baada ya kuagana na mkewe Donald, akahamia kwa mzee Kambangu akapeana mikono ya kwaheri. Wakaagana na Donald akaingia kwenye basi tayari kabisa kuianza safari baada ya kukabidhiwa mahitaji yote. Walipofika muda wa kuondoka, basi lilitoka ndani kituo cha mabasi na kuingia barabarani tayari kwa safari. Donald alipunga mkono kumwaga mkewe aliyekuwa anarudisha pia kupunga mkono huku akiwa na majonzi mazito. Mzee Kambango pamoja na Mama G nao waliingia kwenye gari na kisha kuondoka. Bila kuchelewa, Mzee Kambango akawasha gari kisha akageuza na kuondoka kuelekea nyumbani kwake. Njiani ndani ya gari, Mzee Kambango akafungulia mziki laini uliokuwa ukisikika kwa mbali. Alikuwa anasikiliza mziki Mzee Kambango pamoja na Mama G ndani ya gari. Hivi jina lako ni nani? Maana nishazoea tu kukuita mama nani. Mama nani vile? Mzee Kambango akaanzisha mazungumzo baada ya kupita ukimya mrefu. Mama G akatabasamu kabla ya kujibu. Mimi naitwa Jessica. Alitaja jina hilo akiwa kwenye tabasamu upande wa kushoto wa siti ya dereva kwa mbele. Oh my God, una jina zuri sana kama wewe mwenyewe ulivyo. Na kweli wazazi wamejua kutoa jina, maana ndio penyewe. Amekupatia nani ili jina? Maana ni fundi kweli kweli kumechisha. Mzee Kambangwa, mzee kutokea kusini mwa Tanzania ambapo ni mikoa inayoongoza kutoa kweli kweli mafundi wa maneno, basi naye pia kwa haba alikuwa ni mzungumzaji sana, tena alikuwa akizungumza hata kama ni neno la uongo, basi lazima tu uamini kwamba ni la kweli. Alizungumza maneno yale yaliyokuwa amemwacha Mama G akitabasamu sambamba na kucheka. Hapana, alinipa mume wangu jina hili, alijibu Mama G swali alilokuwa ameulizwa na mzee yule fundi. Oh, basi mumeo kiboko kweli kweli, alizungumza mzee Kambangwa huku akizungusha usukani kwa kukata kona kushoto kuchepuka barabara ya vumbi kutokea kwenye barabara kuu waliokuwemo awali. Hatua chache baadaye akalifikia geti la jumba kubwa lililokuwa limejengwa kifahari sana, na baada ya kupiga honi chache geti hilo likafunguliwa na mlinzi. Akaingiza gari ndani na kisha kuipeleka sehemu ya kupaki ndani ya jumba hilo. Karibu sana Janet, alizungumza mzee Kambangwa baada ya kupaki gari. Asante, alijibu vile Mama G huku akimwamsha mwanaye aliyelala siti za nyuma ya gari ile. Gaspar kaamka. Wakashuka kwenye gari na kisha kuzianza hatua kuelekea ndani kabisa jumba lile, huku Mama G mkono wake akiwa amemshika mwanaye Gaspar. Wakafika sebuleni. Karibuni sana, mzee Kambangu akaongea kuwaonyesha pa kukaa. Walikaa. We Juma, mzee Kambangu alipaza sauti kuita jina la kijana yule ambaye alikuwa amewafungulia geti. Muda si mrefu yule kijana alifika. Shikamoo mzee. Marahaba, hebu andalie chai wageni. Mzee Kambangu alitoa oda kumwelekeza Juma baada ya kijana yule kuwa ndiye mfanyakazi pekee katika nyumba ile.
Mzee Kambangwa alikuwa anamtumia Juma kama mfanyakazi wake wa kutunza bustani, lakini vile vile alikuwa anamtumia kwenye kufanya usafi na hata kupika pia pale ambapo ilikuwa inabidi. Kwa hivyo na siku hiyo ilibidi afanye kama siku zote alivyokuwa anamwamuru. Bila kuchelewa, Juma akaelekea jikoni kwa ajili ya kuandaa chai. Jisikie huru mama, mimi nipo chumbani mara moja, Mzee Kambangwa alizungumza huku akizipiga hatua kuelekea chumbani. Haikuchukua muda mrefu, Mzee Kambangwa akawa amesharudi akiwa amevalia mavazi mapya tofauti na yale aliyokuwa amefika nayo awali. Alikuwa amevalia pensi ndefu huku juu akiwa na singirende nyeupe. Ngoja nikakuandalia malazi yako mama, alizungumza baada ya kumfikia Mama G. Kwani huyo shangazi yuko wapi? Na maanisha dada yako ambaye ulisema nitaishi naye hapa, Mama G akauliza akimtazama Mzee Kambangwa. Tulia mrembo, mbona una haraka hivyo? Ndio kwanza tumefika, we kuwa mpole, Mzee Kambangwa alizungumza huku akizipiga hatua kuelekea kwenye chumba ambacho alipanga Mama G alale. Akaufungua mlango na kisha kuingia katika chumba kile. Lengo lake lilikuwa ni moja tu, ilikuwa ni kujaribu kuchomoa koki ya kuruhusu maji kuchuruzika kwenye bomba la bafu la chumba kile. Akaielekea koki ile na kisha kuichomoa na akaiweka kwenye mfuko wa pensi lake. Alitabasamu na ilikuwa ni baada ya kuhakikisha lile alilopanga lilikuwa limefanikiwa. Akatazama kitanda kilichokuwa kimetandikwa kwa shuka safi na baada ya kujiridhisha inatosha kwa matumizi yake kulalia, akatoka mle chumbani na kisha kurejea sebuleni. Sasa mama, unaweza kwenda chumbani kwa ajili ya kujifanyia usafi wa mwili huku chai ikiwa inaendelea kuandaliwa, alizungumza akikaa kwenye moja ya sofa ya sebuleni pale. Sawa, Mama G alizungumza huku akimchukua mwanaye tayari kumpeleka chumbani. Ni chumba kipi? Baada ya kusimama na ndio hiki kumshika mwanaye aliweza kuuliza swali. Aliuliza vile Mama G kwamba chumba kilikuwa ni chumba gani. Mzee Kambangwa akasimama na kisha akafuatana na Mama G mpaka ulipo mlango wa chumba kile. Chumba ndio hiki, ndani kuna bafu na ukutokutana na bomba la mvua basi utajifanyia usafi, Kambangwa alizungumza huku akiwa na ufungua mlango wa chumba kile. Mama G pamoja na mwanaye wakaingia. Mzee Kambangwa akarejea sebuleni na kuketi, na masikio yake yote yalikuwa katika chumba kile. Dakika zilizidi kukatika, lakini hakuweza kusikia lolote kutoka kwenye chumba kile. Hakuweza kusikia jambo lolote kutoka kwenye chumba kile, tofauti kabisa na mategemeo yake. Maswali mengi yakajengeka katika kichwa chake, lakini kabla hajafanya uamuzi wowote akashtuliwa na Juma aliyekuwa amefika sebuleni pale. Bosi, chai nimeshaiweka mezani, sijui wageni wako wapi. Usijali, nenda kaendelea na kazi zako tu, Mzee Kambangwa huku akijinyanyua pale alipokuwa ameketi na kuelekea mlango wa chumba alichomo Mama G pamoja na mwanaye ndani yake. Alinyanyuka na kisha kwenda kwenye chumba kile. Alifika mlangoni, akagonga mlango. Mama, mama, aliita huku akiwa anagonga. Dabe, vipi, mbona kimya, hujamaliza tu kuoga? Akauliza. Bado baba, bomba naona linanizingua, koki sijui imeharibika. Sauti ya Mama G kutoka kwenye chumba ikasikika. Mzee Kambangwa akanyosha mikono yake juu kufurahia jambo lile. Hebu nije kuangalia tatizo, alizungumza huku akiwa anafungua mlango. Subiri, subiri kidogo nikufungulie, Mama G alizungumza vile huku akiwa anauelekea mlango, na muda mfupi baadaye funguo ikasikika ikijizungusha ndani ya kitasa kile. Mlango ukafunguliwa. Macho ya Mzee Kambangwa yakatua kwenye mwili wa Mama G aliyekuwa amevalia kanga akiwa mlangoni pale. Ingia tu baba, alizungumza Mama G huku akiwa anarudi ndani kumpisha mzee aweze kuingia. Mzee Kambangwa aliingia na macho yake bado yaliendelea kutazama mwili wa Mama G, tena sehemu za nyuma, na hasa zilivyokuwa zikijitikisa na kuikunja kunja kanga aliyokuwa amevaa. Ndio Mzee Kambangwa alivyozidi kuchizika, akaganda akizikodolea macho sehemu zile. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 15 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Je, nini kitaendelea? Mzee Kambangwa yuko katika chumba cha Mama G. Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 16 ndani ya Nyumba ya Wafu.